Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Nuru Okanga, kijana Kholera Ward, aspirant wa 2027. Mr. Speaker, kuna msemo nyumbani inasemanga ya kwamba waliosoma watakuwa wajinga na wasiosoma wakuwa werevu.
Order, order. Order, please, members. Order. Order. Order, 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 order. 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 Nataka Nuru arudie hiyo kitu.
Mr. Speaker,
Order.
I'm going to repeat again without fearing, with a confidence. Kuna msemo kule nyumbani inasema ya kwamba waliosoma watakuwa wajinga na wasiosoma watakuwa werevu. Mr. Speaker, nimeona fellow member ametoka kwa floor anasema ya kwamba, listen me, let me pass my message. Mr. Speaker, kuna watu hapa hata hawana 78 certificate. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, fellow member ametoka kwa fulani anasema ya kwamba ati chama inalipa watu. Mr. Speaker, nimeshtuka. Mimi nimekuwa member wa ODM na mnajua Kenya mzima nimefight na ODM pamoja na Raila Odinga. Sikuwa napewa hata 10 bob na nitoa hapa machanga hapa 10 bob. Tunaona?
Huwezi kuwa ODM na unatusi watu wa ODM.
Tunaona? Unaona?
Shingo upande, wacha spika. Shingo upande, mwambie ukweli.
Unaona?
Shingo upande.
Sasa ati mtoto ya mtu ako Nairobi. Mtoto ya mtu ako Nairobi na amesoma. Si nimetoa tu msemo saa hii. Form 4 leaver. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nimesema hakuna mtu anajua ama ajui. Mimi nilikuwa mtu wa ODM na nimepigania ODM sana. Mr. Speaker, mimi hakuna pesa nilipewa na ODM. Nilikuwa nauza ODM kwa sababu ya policy za Raila Amolo Odinga. Na nilikuwa nauza ODM kwa sababu ya policy ya ODM. Hiyo ndio maana nilikuwa natembea na ODM nikisema Raila akiingia atafanya hii, atafanya hii, atafanya hii. Leo hii Raila Odinga, Mungu laza roho ya Raila Odinga mahali pema peponi. Baba ameondoka, ati ndio uonekane kwa ODM. Ushaini pale, uuze ODM, lazima upewe pesa. Mr. Speaker, hiyo ni kugandamiza demokrasi ya ODM. Wanagandamiza demokrasi ya ODM. Na tuelezane ukweli, Baba Raila Odinga hakuwa analipa mtu yoyote pesa hata kukuja mkutano. Wangesikia Raila Odinga ako Jacaranda, mtu anaacha kazi, anachukua pesa yake kwa mfuko, anakuja mkutano. Lakini huyu msichana mwenye ako na meno 160 kwa mdomo, jana anaulizwa, alionya, alinyonywa, anasema ati yeye hizo vitu zote anafanya hata analipwa. Shame on you, Alionya. Stupid, useless, idiot. Spika, nimetoka hapo na Mr. Speaker, nimesema hapa urafiki yetu na Wajaluo haiwezi isha, haiwezi isha. Mr. Speaker, Wajaluo wamekuwa masemeji wetu, wanaoa wasichana wetu na pia sisi tunaoa wasichana wao. Mr. Speaker, mwenye analeta ugomvi katikati ya Mluya na Mjaluo ni Gladys Wanga.
Mr. Speaker, nikianza hapa na Nairobi, without Mluya, Mjaluo hawezi kuwa MCA, hawezi kuwa MP, hawezi kuwa kitu yoyote. Na without Mjaluo, Mluya hawezi kuwa MCA, hawezi kuwa MP, hawezi kuwa hata women rep. Ndio maana Raila Odinga alikuwa anashikisha Wajaluo pamoja, tutembee pamoja. Lakini hii mchezo mnaongozwa na mama, mnaongozwa na wanaume wazima, mnaongozwa na mama, kuonyeshwa kwa nyumba zenyu mnapigwa. Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Wajaluo ni mashemeji, na baba ya Raila ndiye alifanya Waluya wakawa na urafiki na Wajaluo. Naomba hivi Mr. Speaker, tusipige siasa ya ukabila. Mr. James Aggrey Orengo amekuwa pale maandamano, na katiba yetu ya Kenya inasema mwana Kenya yeyote ako na freedom. One minute, one minute. Mwananchi yoyote ako na freedom ya party picketing. So mimi nataka niambie Mr. Speaker, nataka niseme party leader wetu James Aggrey Babu Orengo, wewe endelea na kazi. Na Mr. Speaker, saa hii mtu anavuta kamba ya kwenda kwao. Dennis Wanjala ametoka hapa anasema ati ya kwamba Wajaluo wanatumia Waluya. Hiyo mimi sijui, but sisi ni marafiki na Wajaluo. Matiang'i kutoka hapa Kisii, interest ya Mluya kwa Matiang'i ni nini? Afadhali sisi Waluya, Raila Odinga tumeona akiwa prime minister akipeleka vitu mbele. Interest yetu kama Mluya, tunataka Matiang'i atoke aseme Mluya, tunakupatia hii, tunakupea hii, tunakupea hii. Lakini hii maneno ya kuja kuuza hapa Matiang'i, mimi nitauza Matiang'i kama ameshatangaza, kwa sababu Mluya ako na 800 million point two.
Hey! Okanga!